Walimu, wazazi, wanafunzi wa jumuiya hii ya Loreto, hamjambo. Nimesikia maneno mengi mazuri matamu, maneno mateule, maneno mateule, maneno matamu, maneno ya kuvutia. Anasema mfawidhi wa sherehe, hata waimbaji wanaimba kwa lahani tanusi. Mwalimu Mule anasema yani hawa watoto wakiimba, tangu na mimi naingia kwenye lango pale, wanaimba kwa lahani tahanusi, maneno matamu yanaweza yakamtoa nyoka pangoni. Nimesikia maneno matamu sana sana, maneno mateule. Na kwa hiyo wakati muda wangu unapofika kuzungumza, mpaka wasiwasi unaniingia. Nitayaita maneno vipi yaitike, yaje niseme kwa watu ambao wenyewe wanasema maneno mateule, maneno matamu. Na mtaa wa Jeni amenipa kibarua kigumu sana sana ambacho sijawahi kufanya katika maisha yangu. Amesema huyu siwezi kumtambulisha, ajitambulishe mwenyewe. Hilo siku zote linanishinda, hilo linanishinda. Labda niseme kauli moja kujihusu. Mimi ni mtoto wa mwalimu. Basi. Mwalimu mpo? Mimi ni mtoto wenu. Mimi ni mtoto wa mwalimu. Nafikiri hilo linatosha. Mengine tunaachia Mungu. Alafu kwa sababu naona mtu akija hapa anaamusha watu wake. Nimemwona Arika amekuja hapa akaamusha watu wanaohusika naye katika mambo mbalimbali, na rafiki wake mmoja wa karibu sana akamwamsha. Na mimi bwana nadhani nitafute mtu wa kuamsha hapa. Yupo wapi Farida alionipa ua nilipoingia pale? Yeye na wewe. Wapi Farida? Mwanafunzi wa chekechea Farida. Huyo ni rafiki yangu na nataka nimtambue. Farida yuko wapi? Ah, basi huyo ni rafiki yangu. Nataka nimtambue. Na yupo mwingine jina limenitoka, kanivisha ili koja la maua. Mtu mwema sana. Nafika tu ananivisha koja. Unaona katika umati huu hakuna mtu mwingine amevaa koja, mimi tu. Wanafunzi wema sana hawa. Na kuna Jedida. Wapi Jedida? Jedida nafikiri huyo ninapaswa kumtambua. Wapi Jedida? Angesimama popote alipo apunge mkono hivi. Jedida? Jedida. Huyo namfahamu huyo sana. Huyo tuna historia naye huyo. Huyo ni mtoto wa mtoto wa mjomba. Hata yeye alikuwa Kakamega, alikwenda kuimba huko, shindana huko. Nafuata yeye mmefanya nini? Miaka mitatu iliyopita nilikuwa katika shule ya Loreto Convent Matunda kuhamasisha vijana. Historia yangu na Loreto ndefu zaidi. Kwetu kazaliwa dada mmoja tu, tuna dada mmoja. Mengine yote ni madume tu. Na yeye alipofanya mtihani wa darasa la 7 alishinda mtihani, akaitwa katika shule ya Loreto Convent Matunda. Kwa hiyo tuna mtu alosomea katika mfumo huu wa Loreto. Hivi sasa anafundisha katika chuo kikuu Uingereza. Kwa hiyo na historia na Loreto. Na nimefurahi sana kufika katika hafla hii. Yaani hafla hii ni hafla ya watu wenye furaha. Naona watu wanavyotabasamu, Na hata wale watoto wa chekechea walipokuwa wanaimba, wengine meno yamedondoka, lakini wamefurahi sana. Nikataka kuwauliza na meno yalienda wapi? Alafu nikakumbuka hata mimi nilipokuwa hivyo meno yalikuwa yanadondoka dondoka tu. Unaona jino linalegea linaanguka. Hata mimi nilikuwa huko. Kwa hiyo sikuwauliza hilo swali. Na waliokuwa wameketi kwenye lile hema, nilimuuliza mtawa Anastasia, nikauliza au mbona sare zao ni tofauti? Nikamuuliza mbona wale wamevaa sare nyekundu walikuwa pale mwanzoni, walikuwa wamevaa sare nyekundu wao peke yao walikuwa pale. Nikamuuliza hawa ni wa shule hii ama ni shule jirani? Akaniambia ni wa shule hii. Wakaja hapa, na wakija hapa maneno matamu, maneno mateule yakaanza kuwatoka. Ukiniona mimi hapa nataka kuwa police woman. Maneno mateule, maneno matamu. Sasa hawa mara mwingine anasema nataka kuwa, ukiniona mimi hapa nataka kuwa daktari, ukiniona mimi hapa nataka kuwa mwalimu, ukiniona mimi hapa nataka kuwa engineer. Wale si wenzetu mwalimu, wale si wenzetu. Wao si sehemu ya shule hii. Wale ni madokta, wale ni walimu. Police woman si wenzetu. Na huko nilikotoka kabla ya kuja hapa, tumefungiwa wiki nzima, tumefungiwa kwenye chumba, tunajadili maneno, tunagombana kuhusu maneno, tunatunga kamusi ya Kiswahili. Maneno. Na watu hawacheki kama mnavyocheka nyie. Watu hawana furaha, ni kazi ngumu. Tunagombania maneno. Kwa mfano yule Faith, nafikiri alikuwa Faith, amesema kwamba yeye mwili wake mnono. Sasa huko tulikuwa tunajadili, je, mwanadamu anaweza kuwa mnono ama anakuwa mnene? Tunajadili mambo kama haya. Na watu wanakasirika kabisa katika mjadala yetu huko, lakini naona watu wa furaha. Kwa hiyo nafurahi kwamba nimetoroka huko nilikokuwa. Nilikuwa Naivasha tumefungiwa huko. Naja hapa kwa watu wa furaha. Na ukiniona hapa, hata mimi nitakuwa police woman. Wajua Father Ndune ndiye aliyesema kama mtoto anapiga piga kelele hivi, anapiga kelele darasani, yule msaidie awe mtangazaji wa mpira. Na mimi nikakumbuka huu utangazaji uliponijia, huwezi kuamini. Mimi sikutaka kuwa mtangazaji kwanza. Nilitaka kuwa askari wa polisi. Hilo ndilo nililotamani katika maisha yangu. Nivae sare ya polisi, nipewe bunduki, nitembee kwa mikongo, nikusimamisha watu na kuwauliza wapi kitambulisho, wapi death certificate. Nilitamani hivyo kabla ya kwenda shule. Alafu nikaanza kusikiza radio. Manake baba alinunua radio. Yeye alikuwa mwalimu, baba alikuwa ndio mtu wa kwanza kabisa. Nasikia nyewe mkienda Kakamega, Kisumu mnapanda ndege. Baba alikuwa mtu wa kwanza kununua radio kwetu kijijini. Akanunua radio. Akanunua radio. Sasa majirani wakija kwetu kusikiza radio baba na kula chakula cha mama. Majirani wanakuja wanasikiliza matangazo ya mpira, wanasikiliza taarifa ya habari, wanasikiliza matangazo ya vifo. Hayo ndio walipenda zaidi. Walipenda sana matangazo ya vifo. Wanasikiza radio baba, wanakula chakula cha mama. Kwa hiyo nikamuuliza mama, mama, unajua nimemwambia mwanzo nataka niwe askari wa polisi. Nikamwambia mama, hebu niambie vizuri, niambie mama, niambie.
Hawa watu wanaozungumza ndani ya redio lazima wawe ni watu wadogo sana hawa. Lazima hawa wanaozungumza ndani ya redio na walikuwepo watu Leonard Mambo Mbotela, Salim Juma, Salim Muhammad, Juma Juguma, Muhammad Juma Juguna, walikuwepo Gladys Herude, walikuwepo Elizabeth Obege, Khadija Ali, wanazungumza. Na katika idhaa nyingine ambazo baba alikuwa na nasa, walikuwa watu wanaitwa kama Salim Mbonde na Sera Ndumba, majina kama hayo. Na Abdul Ngalawa wanatangaza. Naambia mama, hawa watu lazima wawe watu wadogo sana hawa. Mama akaniuliza kwa nini? Nikamwambia radio ndogo mama, angalia. Radio ndogo na hawa watu wako ndani. Wako ndani. Na siku hizo tulikuwa hatujaletewa msamiati wa ndani ndani ndani. Ulikuwa hujafika. Mimi nilisema ndani tu. Nikamwambia mama, sikiza mama, nabadilisha, sitaki kuwa askari wa polisi sasa. Nikamwambia mama, nataka niwe mtu mdogo niwapo mtu mkubwa. Yaani nikikua nikawa mkubwa, nataka niwe mdogo kama hawa, ili niwe mtangazaji wa redio, nitoshee ndani ya redio. Maanake redio ndogo lazima niwe mdogo hata nikiwa mkubwa. Kwa hiyo natamani kwamba hata katika hafla hii watoto wadogo, watoto wa chekechea, hata darasa la kwanza hawajaanza, tayari wanaanza kutazama mbele kule waendako, nini watakacho kufanya baadaye katika maisha yao. Yaani kumbe kwenda shule ni kuangalia mbele, si kuangalia hapa. Unapokwenda shule hutazami Loreto Convent Mombasa, unatazama miaka 20, miaka 30 kule mbele, miaka 20 kule mbele unaangalia. Na ndivyo walivyofanya wenzetu hapo waliposema, ukiniona hapa unaona rubani, ukiniona hapa unaona mhandisi injinia. Kwa hiyo nafurahi sana kutangamana nanyi wenzetu ambao si wenzetu, maanake malengo yao yanalenga juu, wanalenga juu, sio? Kwa hiyo nataka nizungumze kwa awamu maneno, ingawa maneno yangu si maneno mateule. Niseme kwa awamu. Labda niseme tu kwamba kwanza, when I grow up nataka niwe kama Hamisi Mwangaza. When I grow up. Umemsikia na Moghani mashairi? When I grow up nataka niwe kama yeye. Na when I grow up nataka niwe kama Bwana Lule. Yaani nimemsikiza Bwana Lule kile Kiswahili kinachomtoka, kasema when I grow up nataka niwe kama yeye. Kwa hiyo maneno, maanake tangu asubuhi nasikia maneno tu, maneno, maneno. Ingawa mwingine ametuambia wacha maneno, weka mziki. Umemsikia huyo? Katika wale walioimba hakuna aliyosema tamko kama hilo, lakini kuna Mtanzania anaimba anaitwa Darasa, anasema wacha maneno, weka muziki. Hatuwezi kuacha maneno sisi, hatuwezi kuacha maneno hata kama si maneno mateule. Hatuwezi kuacha maneno. Mbona yeye anasema wacha maneno na anaimba kwa kutumia maneno? Kwa hiyo hatuwezi kuacha maneno. Na ni maneno ndio ambayo tunaambiwa hapa. Hata wale watoto wanaposema ukiniona mimi hapa nitataka kuwa daktari. Ni maneno, maneno ni muhimu. Ndio maana katika hafla kama hii ni wakati wa kuhimizana, kuhamasishana, kushajiishana. Watoto, yani wanafunzi, walimu, wasimamizi wa shule, wazazi, kuhimizana. Kwa hiyo nataka nitumie muda uliosalia kukushajiisheni, kukupeni moyo, kukuhimizeni. Na nitaanza na nyie wanafunzi, ingawa mnakuwa si wenzetu, Kwa sababu malengo yenu mnalenga juu sana nyie. Tuanze nanyi wanafunzi. Je, unathamini jasho wanalolitoa wazazi wako kuhakikisha kwamba unakuja kusoma katika shule kama hii, shule ambayo ni kama safina katika eneo zima la Mombasa? Yaani wanajikusuru, wanatoa jasho wazazi wako kuhakikisha kwamba unapata elimu nzuri katika shule nzuri ya walimu wazuri kama hawa. Je, unathamini hilo? Unawashukuru wazazi wako kwa hilo? Walokwenda Kakamega juzi nimeuliza, walikwenda kuimba, wamekwenda kwa SGR. SGR ambayo mtawa Jeni amekuja nayo. Huu ni usafiri wa juu. Wazazi wenu washukuru sana. Kwa hiyo kwa sasa nataka wanafunzi wote wawapigie wazazi wao makofi kwa juhudi zao za kuwawekea mustakabali mwema. Hii ni shule kubwa. Yaani unasoma shule ambayo umri wake karibu unafika miaka 100, miaka 100 ya uzoefu na ubora na mafanikio. Unasoma shule nzuri sana kwa sababu ya wazazi wako. Wasikize wazazi wako. Na kama wazazi wako wanaweza kukuwezesha wewe kupanda ndege, wanasema siku hizi usilalie masikio. Tumia fursa yako katika shule hii kupata uwezo wako mwenyewe wa kupanda ndege. Usiseme maadamu baba mama anaweza kanilipia nauli ya ndege sasa ataendelea kukulipia daima. Hapana. Huu ndio wakati wako wa kuweka msingi wa kujitegemea, kujitegemea. Hatutaki sisi kuwa taifa la wategemezi, watu wanaoengwa engwa, wanaengwa engwa na kudekezwa mpaka mtu anafikisha miaka 40 baada anamtegemea mama na baba. Haiwezekani. Kwa hiyo ndio wakati wako kutafakari juu ya hayo. Naendelea kutazama mbele, miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo. Angalia kule mbele huko, siku zote angalia mbele, usiangalie hapa, usiangalie sasa, angalia mbele. Huo ndio wito natoa kwa nyie vijana. Wathamini wazazi wenu, wathamini walimu wenu. Walimu wenu wanawapenda sana, wathamini, washukuru walimu wenu wanaojikusuru kuhakikisha kwamba elimu mnayoipata hapa ni elimu, si elimu ya akili tu, lakini vile vile ni elimu ya maadili. Wasikizeni walimu wenu. Huko ndiko kuhimizana ambako mie nasema tunapaswa kuhimizana katika hafla kama hii ya utoaji zawadi. Waheshimu wazazi wako, waheshimu walimu wako. Aya. Sasa wanafunzi mnaweza kulala usingizi. Nataka kusema na wazazi wenu. Mna ruksa. Mnaweza mkalala au mnaweza kusikiliza. Maanake kesho labda wewe utakuwa mzazi pia, sio? Unaweza kusikiliza vile vile. Maanake kesho unaweza ukawa mzazi. Wazazi, hongera sana kwa kazi yenu ya kuwaandalia mustakabali mwema watoto wenu na kuwaleta katika shule kama hii. Labda nirejelee hoja aliyoitoa Father Ndune, Henry Ndune, alisema msiwadekeze sana, msiwaenge enge sana watoto wenu.
Na msiwapuuze, msiwapuuze watoto wenu. Mtu anaweza kusema ana kazi nyingi. Hakuna kazi, hakuna kazi kuliko huyo mwanao. Hakuna. Wewe unaweza kuwa district commissioner, unaweza kuwa county commissioner, lakini hiyo kazi si muhimu kama kazi ya uzazi ya kuwa wewe ndiyo mama au baba yule mtoto. Labda unasema hapana, biashara. Hakuna biashara bora. Mtoto wako ndio biashara yako ya kwanza. Mzazi, usimtelekeze mwanao, usimtelekeze bintio. Kazi yako ya kwanza kabisa ni hiyo ya kuwa mzazi kwa mwanao. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Biashara yako kuu ni hiyo biashara ya kumulinda yule mtoto, kumwelekeza katika huu ulimwengu wenye mawimbi. Bahari tesi wanasema washairi. Hata kama unasoma parallel jioni, watu wanakwenda wanasoma, wanasoma, wanaacha watoto wanaleana wenyewe. Watoto wanaleana wenyewe. Usipuuze jukumu lako la kuwa mzazi. Kaa na mwanao, msikilize, msikilize mwanao, mwelekeze. Ulimwengu mbaya na ulimwengu mzuri vile vile. Kuna mambo mazuri vile vile. Kama ungekuwa mbaya tu tusingekuwa hapa tunashauriana, tunacheka, tunaimba. Hapana, ulimwengu mbaya, mbaya kabisa. Lakini ulimwengu vile vile ni mzuri, mzuri kabisa. Kaa na mwanao. Akina baba, hizi kazi wanazopewa shule, umewahi kutazama? Akina baba, ili nasema kama baba, je, akina baba mnaona zile kazi wanazopewa, historia, Kiingereza, Kiswahili? Je, mnaona kazi ambazo watoto hawa wanapewa shuleni? Mnahakikisha wamefanya zile kazi nyumbani? Homework? Ama mmeachia kina mama peke yao? Kwa hiyo hilo ni la kufikiria. Mwisho kwa wazazi, hii leo ni siku ya utoaji tuzo, utoaji zawadi kwa wanafunzi waliobobea katika fani mbalimbali, si michezo, si uigizaji, si masuala ya masomo. Utasikiaje moyoni kama mwanao hakupata chochote leo? Hii ni siku ya utoaji zawadi. Umekwenda nyumbani na binti yako hakupewa zawadi leo, hakushinda katika somo la sayansi ama Kiswahili au hisabati, hesabu, hakushinda mwanao. Unahisije? Unasikia kama maini yanakeketeka? Utamlinganisha na wengine, utamwambia mbona wewe hukushinda kama Farida. Farida alishinda, wewe hukushinda. Usimlinganishe mwanao na mwingine. Watu wanafanya mambo kadiri ya uwezo wao, na usimkatie tamaa mwanao, usimkatie tamaa, useme huyu si chochote si lolote, huyu hafui dafu hata vibaya vibaya. Usimkatie tamaa mwanao. Acha nikupe kisa cha kwangu. Nilipokuwa darasa la pili, muhula wa kwanza, siku kama ya leo ya kufunga shule, tunapewa ripoti, sijui kusoma. Napewa ripoti yangu, sijui nimekuwa namba ngapi, mpaka alipotokea yule binti jirani yetu akasema, leta nione ripoti yako, umekuwa namba ngapi? Na alipoangalia ripoti yangu nilimpa, akaanza kucheka, akaanza kucheka. Huko kwetu nakotokea kuna kauli inaitwa msiembe. Kwa hiyo alichoniambia, amesema kumbe wewe ndio umekuwa msiembe.
Wewe umekuwa mzembe. Sasa Waswahili watasema wewe ndio umevuta mkia. Nilikuwa aliniambia, mimi sikujua. Aliniambia alipoangalia ripoti yangu nilikuwa nambari 72 wa wanafunzi 72. Nambari 72 kwa wanafunzi 72, darasa ni la pili, muhula la kwanza. Nakumbuka mpaka leo. Sasa ndio wasiwasi ukaniingia. Na wasiwasi unaniingia, mimi najua nilikuwa nimeshinda katika somo moja. Watu wengi hawajui kwamba uchora mimi mchoraji mzuri. Katika uchoraji nilikuwa nimepewa zaidi ya alama 100. Yaani mwalimu aliona picha niliyochora akanipa 105. Lakini 105 haikunisaidia, maana huko sufuri nyingi. Sasa nyumbani nitaendaje? Nitaendaje nyumbani? Mama atasema nini? Baba atasema nini? Ndugu zangu watasema nini? Basi nikapiga moyo konde, nikasema potelea mbali, nitaenda nyumbani tu. Siwezi kupanda mti, siwezi kujitosa kwenye bwawa, nitakwenda nyumbani tu. Nilimpata mama amepika chamcha, nikampa ripoti, sikuogopa, lakini nina wasiwasi. Nilimpa nikasema potelea mbali, kama ananiua aniue. Mama akaniambia, najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Mzazi upo? Mzazi upo? Mama aliniambia najua utafanya vizuri zaidi wakati ujao. Hakunikatia tamaa, hakusema mimi sifui dafu vibaya vibaya. Na nimekuwa nambari 72 kwa wanafunzi 72. Marehemu mama leo naitwa profesa, kama angekuwepo angefurahi. Muhula wa pili nilichupa. Muhula wa pili niliporudi shuleni nilichupa toka 72 mpaka 21. Mama alivyoitikia hakunidunisha, hakunidhalilisha, hakunibeza, hakunidharau kwa sababu nimekuwa wa mwisho darasani. Nimekokota nanga darasani. Kwa hiyo wewe ovyo, mtoto ovyo, mbona wewe si kama kaka yako? Na kaka alikuwa amekuwa namba 7 darasani, na yuko kaka mwingine alikuwa amekuwa namba 1. Hakusema mbona wewe hujawa kama huyu. Na hivyo ndivyo alivyokuwa baba vile vile. Kwa hiyo mzazi, mwanao anatoka hapa leo, leo anatoka hapa mwanao hana zawadi, usimkejeli. Usimkejeli. Useme wewe si kama fulani, mbona hukupata kitu? Hilo usifanye. Wazazi, yawatosha hayo, sio? Haya. Walimu mpo? Sasa wazazi mnaweza mkaanza kubudget mambo ya mwaka ujao. Tunawaacha nyie. Wacha tuende kwa walimu. Walimu, je, mnawakatia tamaa wanafunzi wenu? Mnawakatia tamaa? Wajua, nilipofika darasa la 6 na ni kwamba ninaweza nikawa namba 6 katika darasa langu, walimu wangu walikuwa hawaamini, lakini walikuwa wameshindwa. Walikuwa wameshindwa kuona kwamba labda kuna kipaji kilichojificha katika mtu huyu. Ushaona? Walikuwa wengine wamenikatia tamaa.
Maana nikifika darasa la saba, la tano, kuniradi, darasa la tano nilikuwa sijui kusoma. Wangapi walifika darasa la tano na hawajui kusoma? Mimi ninafika darasa la tano sijui kusoma. Sijui kusoma darasa la tano. Yaani walimu wangu wamekaa nami kwa miaka 5, wananifundisha sifundishiki, siwezi kujua kusoma. Wakakata tamaa, wakasema huyu ovyo. Mama alikuwa amesoma mpaka darasa la 4 na anajua kusoma. Elimu, yani kiwango cha elimu cha mamangu darasa la 4. Mimi niko darasa la 5 sijui kusoma. Mama akasema basi wewe nitakufundisha mie mwenyewe nyumbani. Yaani mama anafaulu na alifaulu sana. Anafaulu pale ambapo walimu walishindwa. Nikajua kusoma. Na alikuwa hajui Kiingereza hata hivyo. Alikuwa ananifundisha Kiswahili. Lakini kwa kujua kusoma hicho Kiswahili nikajua Kiingereza na nikawa sasa naweza nikaelewa mambo yanaendelea darasani. Nikawa si zumbukuku tena. Sijui ngoma iko wapi. Mama. Kwa walimu utamwachia mzazi afanye kazi ambayo wewe unapaswa kufanya, kumfundisha mwanafunzi. Na wacha niseme jambo jingine. Hivi mnapofundisha, mnafundisha kwa malengo gani? Mnafundisha wanafunzi ili wapite mitihani au mnafundisha wanafunzi ili waelewe? Mnafundisha walimu, mnafundisha wanafunzi ili waelewe. Yaani afadhali ufundishe mtu aelewe, kama anataka kutumia kwenye mtihani shauri zake, lakini umemfundisha ameelewa basi. Tatizo la kufundisha watu wanaopita mitihani ndilo hilo ambalo Profesa Magoha yule anahusika na NEC, Baraza la Mtihani la Taifa, alisema tumeingia katika tanzia kitaifa ambapo tuna mawakili, tuna watu waliosomea sheria, they cannot speak English. Yaani mwanasheria ambaye yeye anapaswa kuwa na maneno mateule, maneno, lugha. Leo hii hapa Kenya tuna wanasheria, tuna mawakili hawawezi kuzungumza Kiingereza, lakini walifundishwa kupita mitihani. Tragedy. Yaani kama tuna wanasheria ambao hawawezi kuzungumza Kiingereza ni tanzia, msiba, kwa sababu wamefundishwa kupita mtihani. Mwalimu, usifundishe mtu wa kupita mtihani, mfundishe mtu ambaye anaelewa kile unachomfundisha basi, atumie kupita juu yake. Na mfundishe vile mnavyofanya. Kwa ambavyo nimeona ratiba hii ya leo inaonekana mnawafundisha hayo ya elimu ya dunia na elimu ya vitabu, waendelee vivyo hivyo. Ndio maana hatimaye mtu husema shule uliyosoma ni muhimu. Ndio, ni muhimu. Ni muhimu. Kama umesoma Loreto Convent unapaswa uwe na utu wa chini, waelewe basi. Wafundishe waelewe na wafundishe wapende vitabu. Wapende vitabu. Ukiwafundisha kuelewa na kupenda vitabu, hata baada ya kuhitimu wataendelea kusoma vitabu. Hakuna nchi imeendelea bila watu kusoma vitabu. Hamisi yule mshairi amesema kupenda kalamu, nilisikia kupenda kalamu, na mimi nasema mwafundishe wapende kalamu, wapende vitabu vile vile, wapende vitabu. Churchill ambaye alitajwa hapa na Father Nduni alikuwa anatoa kichekesho, anasema kule Ulaya treni kama SGR ya huko Ulaya Ukiingia ndani utakuta watu wanasoma vitabu. Maanake anatoka Amsterdam anakwenda Cologne Ujerumani. Amsterdam ni Uholanzi. Anajua safari ndefu, ni muda mwingi, anabeba vitabu, anasoma vitabu. Anasoma. Yaani ule muda anautumia vizuri. Lakini mimi sijasafiri na SGR. Mtawajeni ndiye amesafiri. Lakini nafikiri ukimuuliza atakwambia watu wako pale na visimu vyao WhatsApp na Facebook na selfie zile za ule mchezo wa kuigiza tunaoona hapo. Hivyo ndivyo taifa linavyoangamia. Penda vitabu. Wafundishe wapende vitabu. Na kwa hilo narudi kwa wazazi, nasema wazazi, je, mwanao amekuwa na umeshika kitabu unasoma kwa raha zako? Narudi huko tena. Unasoma kitabu kwa raha zako mzazi? Ama ulipokuwa unafanya ule mtihani wa accountancy ule CPA, ndiye alikuona umeshika vitabu, ulipomaliza hujasoma tena, unaangalia Mexican soap opera. Siku zote anakuona tu wewe Mexican soap opera tu ndio kitabu unachokisoma cha pekee. Waonyesheni mfano. Amina, nashukuru kwamba tumeelekezwa kule mbele kwa kile kikundi changu nilichosema, kile kikundi cha wale waliovaa sare nyekundu, wale waliosema si wenzetu, wamelenga juu, tukiyatimiza majukumu yetu tukiwa wanafunzi kwa kuwatii na kuwathamini wazazi wetu na walimu wetu. Wazazi, tukiwa wazazi, si wazazi kwa jina, walimu, tukiwa walimu wanaofundisha wanafunzi kuelewa, sio kupita mitihani, tutakuwa tumetimiza malengo yetu. Itawezekana, itawezekana kabisa kwa yule anayesema when I grow up I want to be a police woman, atakuwa. Maanake tumemwandalia mazingira ya kutimiza ndoto yake hiyo. Yule anayesema when I grow up I want to be an engineer, atakuwa, kwa sababu tumemwandalia mazingira ya kutimiza matarajio hayo. Yule anayesema nataka kuwa mhandisi, nataka kuwa rubani, nataka kuwa dereva bodaboda, atatimiza kama kuna watu kama hao. Lakini nachosema ni hiki, isitoshe tu kuwa daktari. Tunawaombea nyie wanafunzi, wazazi, tunawaombea wanafunzi wenu na watoto wenu, walimu, tunawaombea wawe madaktari ambao hawaombi watu waugue. Tunawaombea wanafunzi hao, tunawaombea nyie wanafunzi muwe mawakili, mawakili si mawakili kwa jina tu, mawakili ambao wanaweza wakazungumza Kiingereza kizuri, wanaweza wakazungumza Kiswahili kizuri kama PLO Lumumba, na mawakili ambao hawatawaibia wateja wao. Tunataka muwe askari wa polisi wanaume na wanawake, lakini askari wa polisi asiyechukua hongo. Na tunawataka muwe walimu kama walivyosema wenzenu, ukiniona mimi hapa nataka niwe mwalimu. Tunataka uwe mwalimu anayefundisha mtu akaelewa, sio kupita mtihani. Tunaombea. Na kuna mmoja alisema, sijui kwa nini hatukurejelea hilo. Mmoja alisema ukiniona hapa nataka kuwa pastor. Alisema mwanafunzi alisema ukiniona mimi hivi nataka kuwa pastor. Mtawa Jeni anasema kwa miaka karibu 100 wamefundisha watu hapa, hakuna anayetaka kuwa mtawa. Sasa hapo ndio kuna mtafaruku.
Huo ndio unaitwa mtafaruku. Maana katika jamii yetu zipo kazi ambazo tumezipa hadhi, tukasema hizi ndizo, na tunadharau kazi nyingine. Na wengine tumepata fursa ya kutembea katika nchi za watu, mtu kazi aifanyayo hata iwe gani anaithamini na anathaminiwa. Na sasa ili tugeuze fikra zetu, lazima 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 tuanze kuwa na mtazamo mpya kwamba angalau kama mtu anafanya jambo linalochangia jamii tumuheshimu huyu. Yaani tusione kwamba mtu akiwa daktari basi amekuwa mtu, asipokuwa daktari si mtu tena. Yaani kama wewe mzazi ama mwalimu, nilitaka mtoto wangu awe daktari. Mimi baba alitaka niwe injinia. Mimi nilitaka kuwa polisi, nikabadilisha, nikasema nataka kuwa mtangazaji. Na nilikuwa katika orodha ya noise makers. Kwa hiyo kazi ilikuwa rahisi kunipata. Yaani hiyo kazi ya utangazaji ilikuwa kama machozi yanapompata mlizi. Machozi yamempata mlizi, ilikuwa rahisi. Lakini je, baba alikuwa anatamaushwa na hatua yangu ya kuingia utangazaji. Alitaka niwe injinia. Baba hakunidharau kwa sababu sikuwa injinia. Kwa hiyo tusidharau wana wetu, mabinti zetu, kama watakosa kile wanachowania na kile ambacho sisi tunatamani wawe. Kama watachukua mkondo mwingine, anaweza kaamua mwanao kwamba mimi nataka kuwa mwimbaji. Naanza kuimba, kudunga dunga vidole hewani, na dunga dunga vidole, wacha maneno, weka mziki. Mwache bana aimbe. Kama hivyo ndivyo anavyotaka, si wacha aimbe bana. Ama mwingine anakwenda kwenda kucheza mipira, anafanya mazoezi, ana kipaji chake, ataweza kama Victor Wanyama, sio? Wacha awe. Na katika mashindano ya ubingwa wa dunia wa vijana wasiozidi umri wa miaka 18, nilikuwa ninaangalia, maana nilikuwa nimepata mwaliko wa kuja hapa katika hafla hii. Nilikuwa naangalia nione kama nitaona mwanafunzi wa Loreto Convent Mombasa, lakini sikuwaona. Nasikia hamkimbii mita 200, 100, 400, 1500, hamkimbii mita 800. Nyinyi mnaogelea, mnasikia mna bwawa kubwa sana mna. Sasa hao walioandaa mashindano waliokosea. Maanake kama kungekuwa na mashindano ya uogeleaji mngekuwa mumo, sio? Sasa tunachosema mtoto anaweza kuwa yeye kipaji chake ni katika mambo hayo, wacha atononoe kipaji chake, usimzuie. Ulitaka awe engineer, ulitaka awe engineer, amesema yeye atakuwa mkimbiaji, wacha akimbie, wacha akimbie. Tukifanya hayo, tutajenga jamii ambayo ina mashiko na mwamana na mafanikio makubwa. Baada ya maneno hayo, niwaambia hatuwezi kuacha maneno, lakini tunakoma wakati tunapokuwa mwafaka kukoma. Hatuwezi kuacha maneno. Baada ya yote hayo niliyosema, kwako mwanafunzi, kwa mzazi, kwa mwalimu, baada ya yote hayo ambayo unaweza ukasahau, na nakupa ruhusa kusahau kila kitu nilichokisema, yakumbuke haya. Nawatakia mafanikio katika hamkani zenu mbalimbali, wanafunzi katika masomo yenu na katika mitihani. Nawatakia mafanikio makubwa wazazi na walimu. Nawatakia kila laheri katika majukumu yenu mazito mnayoyabeba. Na mimi nimealikwa kuja kwa mgeni, nikavishwa koja la maua ambalo si makamu yangu kulivaa. Mdogo hapa nilipo. Napenda kushukuru waandalizi wa sherehe hizi Hasa mtawa Anastasia aliyenishinikiza na akanirai na akanirai nikaraika, ndio maana nilikuja. Maanake wajua Waswahili husema mtu hakatai wito, mtu hukataa aitwalo. Mimi nilikubali nililoitiwa, sikukubali wito tu, nimekubali wito na nikakubali nililoitiwa. Asante kwa kumchukua mtu mnyonge na dhalili kama mimi kuja katika hafla hii na kuvishwa joho. Asanteni sana. Alafu ukisahau kila kitu nilichokisema, usisahau hili. Shukrani sana kwa kunisikiza kwa utubu.
Asante, asante sana Profesa Ken Walibora kwamba umekuja tukuone na tukusikilize, si jambo ndogo. Hapa shuleni umesomwa sana na wanafunzi hawa kwa sababu ya kuwa mwandishi. Kiswahili chote unachokisikia kutoka kwao kimetokana na wewe. Ndiposa katika shukrani zote hizo nafurahi kusema kwamba umetuhamasisha kuelewa kama vile unavyoandika titi la mama litamu, jingine yalishe hamu. Vile vile titi la mama litamu hata likawa la mbwa. Titi tunalizungumzia hapa ni lugha yetu ya Kiswahili. Tumemwona profesa mwenyewe, Kiswahili kinalipa. Wale ambao tuna mwelekeo hasi dhidi ya lugha ya Kiswahili, Profesa Ken Walibora ni mwandishi wa vitabu ambavyo sitaki kuvitaja, wengi mmevisoma na mmefanya katika mitihani ya kidato cha nne, vitabu ambavyo vina mawanda mapana katika kushughulikia mambo mengi ya kitaifa na utaifa. Asante sana Ken. Kwa sababu ya wakati na mtanisamehe sana, nataka tuingie hasa katika kilele cha siku hii ya leo ya kutuza zawadi, na ningetaka kumwomba Mercy Mcharo. Mercy Mcharo siwezi kumwacha nyuma kwa sababu ya utukufu wa Kiswahili, na kwa sababu Ken yuko hapa leo, siwezi kumwacha Mercy Mcharo. Naona kama nikimwacha Mercy Mcharo nitakuwa hasa nimetenda dhambi. Mercy Mcharo, karibu.